Ukitiwa hatiani utawajibika, utatumikia kifungo kisichopungua mwaka mmoja au miaka miwili, au unaweza ukatozwa faini ambayo isiyo chini ya shilingi 500,000 au vyote vikakukabili. Vyote vinakukabili. Tumeelewana hapo? Sasa tukatekeleze majukumu yetu vile ambavyo tuna kwa mujibu wa viapo vyetu. Hatuja hapa bado, si ndio? Mmesha hapa eh? Si mnavikumbuka viapo vyenu? Sasa vile ni vifungo vile mmeweka. Na ukifanya makosa utashtakiwa kwa makosa yale ambayo umeapa kutoyatenda, lakini pamoja na sheria zingine ikiwemo sheria ya kuzuia, sheria ya uchaguzi, sheria namba 1 mwaka 2024. Kosa jingine ambalo ningependa tufahamu hapa ni kosa kwa mtu yeyote kughushi au kwa udanganyifu anafuta au anaharibu daftari lolote la wapiga kura au anagushi, anatengeneza kwa udanganyifu au anaharibu kadi yoyote ya mpiga kura. Anaharibu kadi ya mpiga kura au nakala rasmi ya kadi ya mpiga kura au alama yoyote rasmi katika kadi ya mpiga kura. Hiyo ni makosa kwa mujibu wa sheria yetu hiyo, ambacho ni kifungu cha 119 na adhabu zake zipo hapo. Kosa jingine ambalo limezuiliwa kwa mujibu wa sheria hii ambayo ni kifungu cha 120 ni mwenendo usiofaa wa maafisa wa waandikishaji, ambapo inasema kwamba ni kosa kwa mtu ambaye ni afisa mwandikishaji kwa kujua anafanya au anaacha kufanya kitu chochote kuhusu uandikishaji na hivyo kuvuruga mchakato wa uandikishaji. Akitiwa hatiani ana makosa yake yameainishwa hapo.
Kwamba wasimamizi wa uchaguzi wana nafasi ya kuwafikia watu wengi na hivyo kuwa na wajibu wa kufanya yafuatayo: kuhakikisha taarifa za viashiria au vitendo vya rushwa vinafikishwa kwa mujibu wa kilichotokea huko katika ofisi zetu za TAKUKURU. 2, kuelimisha wananchi kuhusu masuala mbalimbali ikiwamo suala la makataa ya rushwa katika uchaguzi. Lakini msingi wa yote kutii sheria za nchi ikiwemo sheria na kanuni za uchaguzi. Lakini mwisho wa siku tuwe wazalendo kwa kukataa vitendo vya rushwa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Sasa kwa kushirikiana na TAKUKURU tutaendelea kupiga vita rushwa za aina zote katika kuelekea uchaguzi huu. Sasa naomba nisisitize mambo mawili. Siku ya kupiga kura, sisi wasimamizi wa uchaguzi, wajibu wetu ni kuhakikisha mazingira salama na ya haki, bila vitisho, bila ununuzi wa kura au bila upendeleo. Huu ni wajibu wetu siku ya kupiga kura. Lakini baada ya kupiga kura, lengo letu ni kuhakikisha sisi wasimamizi wa uchaguzi tunashughulikia malalamiko ya uchaguzi kwa uwazi na haki na kuchukua hatua dhidi ya watumishi au wanasiasa waliokiuka maadili.